You know, and the county police commander ni mabati pia. So it is, na juzi tumepewa affirmative action kitu kidogo ya kuanzia, but we need to have an infrastructure fund, one off infrastructure fund isaidie at least administrative units across the country. Zingine ni ukweli ni ya 1920, 1940. Ukienda Isiolo, police station ya 1927 or something like that. So some of the police stations are no longer fit for purpose and we need to repurpose them, all of them, so that we can move forward. Mimi nimesikia mambo ya stock theft and so forth and processes of reward. Mheshimiwa amesema hii mambo ya Imaki na deals, nadhani kwamba ni vizuri na ni asante, tulifanya pamoja barabara na wewe na sasa inaendelea. Nilikuwa naambia most of these wabunge, hii vitu yote rais amewapangia haitoki safari moja. Sometimes hata walikuwa na so much pressure, nawaambia hata utapata next year. Nilikuwa nawaambia 2023, hata 2024 itaanza, lakini because where I stood, the plans tumeweka na yenye rais ameweka, barabara zenu by elections itakuwa yote inafanya. Lakini sasa unaona ile barabara ya ile Kipkaren Cell hapo, sasa contractor yenye niliwatafutia is the best contractor. Stekol will do a very good job. Hiyo the same kwa ile barabara ya ile ya, I mean, Kopere mpaka huko Timboroa. They will do a fantastic. I have no doubt in my mind. Hata hiyo ya Imaki, hii barabara sasa hii ya Shamakoko ikuje ya kutoka Shamakoko mpaka Eldoret hapo ya expanding the shoulders. I will also pass the message to my colleague Davis to make sure that isifikie tu mlango hapa, isonge mpaka mbele. Na tukiwa also roads, you know, we already designed a dual carriage from Kapsabet mpaka Iten. And so ni 80 kilometers. As a government, sijasema itafanywa before elections, but you know, once something has been designed in government and we are now doing the fundraising kutafuta development partners, in the fullness of time, even in the second term ya mkubwa, itakuwa inaendelea, inasonga, inaenda mpaka huko. Rais ana mpango mzuri sana. In next month atakuja kulaunch barabara ya dual carriage kutoka Nairobi mpaka Malaba. First phase itafanywa ya kutoka Nairobi mpaka hapa Mau Summit, and then the second phase mpaka Malaba. Nyinyi mnataka kazi ifanywe namna gani? Na ni mtu mwenye anatu criticize alishatangaza kwamba tulipoingia hakukuwa na kitu na store, hata hakukuwa na panya kwa sababu hakuna kitu ndani ingekula. Saa hizi amebadilika kusema mambo ingine. I stick na kitu moja jameni, sio kuzunguka kwa vitu mingi. Rais anapambana na hizi projects and we want to thank the MPs and the leaders for the support they are giving. I agree on some of these areas, police stations we propose, we will work hard. Kwa Reverend Mairori na NACADA na your CEO hapa, I think it is important to have one rehabilitation center ya government kwa kila county. And I agree with the Mama County kwamba penye amefika, let us try to look